Nimekuja leo kwa shughuli ya mahafali ya watoto wetu wa darasa la saba. Kwanza, wadogo zangu, watoto wangu wanaomaliza shule ni darasa la saba, ndio elimu ya msingi. Zamani serikalini au kwenye maisha walikuwa inaitwa elimu ya msingi, maana kwamba ukimaliza darasa la saba unaweza ukaendelea na maisha mengine. Maana elimu ya msingi ilikuwa inatosha, kwamba inakupatia maarifa ya kutosha kufanya shughuli zingine. Lakini jamani, dunia imebadilika sana, lazima niseme kweli kutoka moyoni. Darasa la saba sio elimu ya msingi tena. Darasa la saba haitoshi, sababu tunakwenda shule kutafuta maarifa, maarifa ya kwenda kupigana na kuwa mtu mwema kwenye jamii na kusaidia jamii yako. Kwa na waombeni na wasisitiza, mmeweza darasa la saba leo, na wapeni hongera, lakini hii sio elimu ya msingi tena, haitoshi. Naomba mmalizie angalau mfike mpaka form 6. Mmenisikia jamani? Serikali ya Mama Samia Suluhu inasema mzazi atanunua nini? Anachangia nini siku hizi?
Mahafali.
Basi, lakini elimu yote ni bure. Elimu imelipiwa na serikali. Kwa naombeni jamani, vijana wangu, wadogo zangu, msione uvivu kwenda shule. Elimu ya msingi sio darasa la saba. Msione uvivu kwenda shule. Watoto wa kike mmependeza sana, lakini isije kama mnatoka hapa tena wazee wakaanza kuvuta ng'ombe za kutosha. Haitoshi. Wazee hawa watoto wakienda shule, wakimaliza chuo kikuu, zile ng'ombe wanazoleta ni nyingi zaidi ya hizi ambazo utachukua kama mahari. Kwa hiyo tuwaruhusu, tuwahamasishe wakasome vizuri sana. Monduli, tuendelee kulinda heshima ya Monduli, vijana wetu wakasome. Elimu ya Monduli inasifika Tanzania nzima, na hii tuseme kifua mbele. Jimbo la Monduli ndio lilianzisha shule za kata nchi nzima Na za boarding.
na za boarding.
Hakuna jimbo jingine ambalo lina shule za kata za sekondari za boarding, jimbo wilaya peke yake. Sasa jamani, miundombinu yote ikiletwa hii tuitumie, tuisimamie ili tuwe vinara kweli wa maendeleo nchini Tanzania.